Mchanga hadi wala hadi anapenda kutafuta upako. Aliposhuka leo, siku zile ameshuka ana upako. Kwa hiyo anasema akiwa amejaa Roho Mtakatifu, ametoka kufunga katika huduma zake, nguvu zilikuwa zikimtoka, watu walipona, watu walifunguliwa kwa upako ule uliokuwa juu ya Yesu, wenye mapepo walifunguliwa, viwete walitembea kwa ule
Ndani ya maisha ya mwamini, ndani ya maisha ya mwamini yana maeneo mengi. Ndani ya maisha ya mwamini ya kiuchumi, upako ni uwepo wa Roho Mtakatifu ndani ya maisha ya mwamini ya kifamilia, ndani ya maisha ya mwamini ya afya, ndani ya maisha ya mwamini ya kihuduma, ndani ya maisha ya mwamini ya kiroho, ndani ya maisha ya mwamini ya kazi, ndani ya maisha ya mwamini ya kimazingira. Upako ni uwepo wa Roho Mtakatifu unaotawala maeneo yote ya maisha ya mwamini. Huo ndio upako. Lakini pia maana nyingine inayofanana hiyo, upako ni uwezo wa kipekee ambao mtu anaupokea kutoka kwa Roho Mtakatifu. Upako is a special enablement, ni uwezo wa kipekee. Ehe, upako ni uweza wa kipekee. Sema ni uwezo wa kipekee. Kanda la sema ni uwezo wa kipekee. Sema upako ni uweza wa kipekee anaopokea mtu kutoka kwa Roho Mtakatifu. Sema amen. Sema upako ni uweza wa kipekee ambao mtu anaupokea, sema ambao mtu anaupokea kutoka kwa Roho Mtakatifu. Alafu upako ni uwepo, ndio, ni uwepo. Sema uwepo, sema uwepo wa Roho Mtakatifu katika maisha ya mwamini. Jamani, amina. Ndiyo, jumba sema upako wa Roho Mtakatifu. Sema upako wa Roho Mtakatifu. Maisha ya kuokoka ni maisha ya upako. Huwezi kutenganisha maisha ya kirokole na upako. Huwezi kutenganisha maisha ya kuokoka na upako. Na ndio maana lazima ujifunze upako. Jamani, amina. Ukisoma vitabu vya Agano la Kale, sema vitabu vya Agano la Kale, wafalme na makuhani na manabii, Mungu alipokuwa amewaita kwa kusudi maalum, walipakwa mafuta kama ishara ya kupokea Roho Mtakatifu kwenye maisha yao. Jamani, amina. Alikuwa akiinuliwa mfalme, kwa mfano Mfalme Daudi, Mfalme Daudi, Mfalme Sauli, Mfalme Sulemani, alikuwa akiinuliwa kwamba wewe you will be appointed to be the king, kwamba wewe utakuwa mfalme. Yule mtu kuhani alikuwa anachukua chupa ya mafuta, akishachukua chupa ya mafuta anamiminia kichwani, na Roho Mtakatifu alikuwa anamjilia kwa nguvu yule mtu, anaanza kutabiri. Mungu, uponyaji wa kiungu unaanza kufanya kazi ndani yake. Unasema upako ni uwepo wa Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu anapokuja ndani yako au anapokuwa juu yako, anakuja na vitu vya Roho Mtakatifu, na vitu vya Roho Mtakatifu ni vipawa, ni karama, ni huduma. Jamani, amina. Roho anapokuja ndani yako kama baba lao wa upako, anakuja na hekima ya kimungu, anakuja na maarifa ya kimungu, anakuja na uwezo wa kimungu. Sema upako, sema upako, sema nataka upako. Hebu mlike yangu, sema leo sio upako mimi. Jamani, amina. Haleluya. Wananyunyizia yale mafuta, sema mafuta kama ishara ya wale watu kupokea Roho Mtakatifu. Upako ni uwepo wa Roho Mtakatifu ndani ya mwamini pamoja na mwamini, juu ya mwamini. Upako ni wa Roho Mtakatifu pamoja na mwamini, juu ya mwamini, ndani ya mwamini. The anointing is the presence of the Holy Spirit within the believer, with believer, upon the believer. Sema upako, sema upako. Ndio, lazima kujifunza na kutaachilia upako juu yako. Haleluya, haleluya. Piga mkono wako Yesu namna hii, sema upako,
Na upako, upako na upako. Ilianzishwa na upako, ikaongozwa na upako. Bila upako asingetoboa. Jamani, amina. Haleluya. Walipokuwa katika mateso mengi pale Misri, Biblia inasema kwenye Kutoka sura ya 3 kwamba Mungu anapoongea naye nani jamani? Musa kwenye mlima gani? Kwenye mlima gani? Ule kwa wapi? Mlima gani kule?
Sinai, kuna Horebu,
Ulikuwa mlima gani kipindi? Mlima ule Yetro.
Kuna mlima Sinai, kuna Horebu, kuna Sinai na Horebu.
Mlima gani? Mlima nini? Horebu. Sema amen. Kilichoanza pale ilikuwa ni upako. Sema upako. Upako. Nimesema upako ni uwepo wa Roho Mtakatifu. Ni wewe mwenyewe. Ule upako, Musa anachunga kondoo wa baba mke wake. Upako ukaingia kwenye mti. Mti ukaanza kuwaka moto lakini uteketee. Ndani ya upako ule sauti ya Bwana ikaanza kutoka. Ikamwambia Musa, sauti ya upako, upako na sauti, upako na kishindo. Ndio maana wale ambao walikuwa ni wale ambao wakoma, si ndio? Ambao wana miguu hivi, si ndio? Wanasema nini kwa kama jana? Wale ambao walikuwa wale walienda wakoma, sema amen. Wakoma 10 wametengwa sehemu fulani kwamba hawafai, wakatengwa kule na wananchi wao, na wameambiwa mkirudi mjini tunawaua. Ukoma ulikuwa ni ugonjwa mbaya ambao ukiwa nao unatengwa, maana lazima unajua utakufa. Kwa hiyo kaa mbali na watu, wamewekwa mbali, hawali mtu, inatakiwa wafe tu. Sema amen. Kwa hiyo mjini nyumbani kwao wale wakoma hawatakiwi. Jamani, amina. Alafu kulikuwa na vita katika ile nchi, na wa maadui wa upande wa vita walikuwa wanaopigana nao walikuwa na vyakula, makomando wana vyakula, wale wakoma, my God, wakasema tukibaki hapa tutakufa, tukirudi nyumbani tulipofukuzwa tutauawa, tukienda kwa wanajeshi wenye vyakula maadui zetu tutakufa. Lakini tukafanya maamuzi ya kiupako, twende kwa wanajeshi walio na vyakula, ili tuwasaidie ndugu zao, ndugu za bibi yao ambao miguu imekatika. Upako uliingiza kwenye miguu, walipokuwa wanatembea kishindo kilisikika, upako na kishindo, wanajeshi wanakimbia, wakati wa vyakula, wale watu wakaondoka, wakashiba katika jina la Yesu. Lakini mguu wako ndio upako. Sema upako. Nataka fire mrokole atembea. Aya. Sema upako. Lazima uwe na upako wa kibabe. Sema upako wa kibabe. Ukiingia sokoni upako wa kibabe. Ofisini upako wa kibabe. Nyumbani kwako upako wa kibabe. Upako unaopunguza majini. Upako unaopunguza wachawi. Upako unaopunguza maskini. Upako unaoangusha maadui katika jina la Yesu Kristo. Sema upako. Sema upako. Ndio. Sema upako. Haiya jamani, pole brother. Tumepika na nini kitu. Sema amen. Kwa hiyo maisha ya Israeli kuanzia Misri yalianza na upako. Musa anatolewa pale alipokuwa anachukua kondoo kwa upako, akapelekwa pale Misri. Upako ulimsaidia nini? Upako ulimsaidia kufanya miujiza mingi kwa Farao ambaye hamjui Bwana. Miujiza mingi ilitendeka kwa mkono wa Bwana kupitia Musa pale Misri. Ishara na maajabu iliachiliwa kwa ule upako uliokuwa juu ya Musa. Sema upako. Anamwambia Farao, utawaachia upako pale. Nikitamka utaona jambo la kweli. Haleluya. Anatamka nzige, nchi yote nzige. Anatamka chawa, nchi yote chawa. Anatamka neno chura, nchi yote chawa. Nchi yote chura.
Anatamka maji ya upako. Oh my God, my Lord, kila eneo ambalo ukiwa na upako unaweza kutamka na ile na inakuwa katika jina la Yesu aliye hai. Upako,
Sema upako. Ndio. Kwenye maisha ya kirokole, maisha ya imani hii, ndio upako utanyanyaswa na kuruhusiwa. Kamuulize Samson alipopoteza upako. Kwa mwanzo alikuwa na upako Samson, na alipopoteza mlokole wa kwanza, alipopoteza upako, wakamtoboa macho, wakamtoboa macho kwa sababu amepoteza upako. Uwepo wa Roho Mtakatifu amepoteza, wakampeleka gerezani, akaanza kusaga ngano,
anang'oa mageti ya mji, anaua simba, anaua maskari kwa nani ya punda. Huyu Samson yako wapi? Upako ukawa umeondoka. Aliteswa, alitukanwa, alifanywa ambacho wangemfanya walimfanya.
Hawakujua kipindi upako umeondoka. Samson alikuwa mtu wa neno,
na alisema kwamba leo hata kama upako umepotea, Mungu ameniruhusu wamejua watu wangu wanaoitwa kwa jina langu, hata kama tutenda dhambi, tutajinyenyekesha na tukaacha njia mbaya, Bwana atatusikia na tukiomba ataponya nywele zetu zilizokatwa, nywele zikawa na tena. Hawakujua Samson alikuwa mwenye anarejesha, anarejesha upako, anarejesha upako. Leo wakati anadhihakiwa, wakati anamfanya kuwa tamasha, leo anafanya vibaya, leo upako ukanyanyaswa. Yule Delila hata kama alikuwa pesa, inaonekana alimpenda kweli Samson. Alipona Samson anakumbuka, akashuka kama anaonela na Samson, anamwambia Samson, nisamehe mpenzi wangu, nilikusamehe kwa sababu ya pesa, zile pesa zilizozitupa hata katika maono makubwa. Nimekuja hapa nipate msamaha. Wale watu hawajui kwamba Delila anatubu mbele ya Samson, alimtengenezea upako urudi tena. Delila akamwambia Samson, mpenzi wangu, hata kama nilikuwa ila nimeshatubu, unataka nifanye nini? Samson anamwambia, mwambie ulifanye kitu, upako umesharudi, nataka ile jengo. Kuna sehemu ambayo kuna nguzo kubwa ambayo ilijengwa, unaweza kuipeleka, alafu maji hapo akasema napachua baba, nipeleke basi. Alafu akamwambia kwamba nitakwenda chuoni kama muda na kupiga nao. Watu wakaona kwamba ni makundi yake, wanakuwa wanashangilia. Ukifika pale utakwambia kwamba utafika kwake yako nayo itakwambia jamani, peleka kwenye ile nguzo. Ndio akamwambia niko hapa. Samson baada ya upako wake sasa umesharudi, anamwambia Delila, nenda sasa, nipo bado pia zile nguvu zikarudi.
Samson alikuwa na mauaji mengi kuliko nyakati kwa upako wa mwanzo.
Akiwa damu iliyonayo mwingine na kucheka leo, kesho analipa kwa jina la Yesu.
Hivi ni nani anataka upako? Nani anataka upako kwa jina la Yesu? Toka rabakata. Je, kinga bakata. Hii moshaka. Tumesoma kitabu cha Kutoka. Waisraeli wametoka Misri sawa, wako barabarani sawa. Wakafika barabarani bana, kuna mstari bwana. Unaweza kuokoka ukiwa unaokoka mwanzoni pale unapenda ibada. Yaani ukiwa kanisani ukiokoka leo. Ukiokoka leo. Kaja nasema kama dada kusema kimbia baba. Yaani sio bwana kwa leo sio jambo tunaambia unafanya. Piga magoti. Nenda pale, nenda pale. Toa hiyo vitu. Toa unatoa. Kesho utakuja benki, ndio chukua. Leo unachukua. Na unaokoka pale ibada sawa. Fungu la kumi ndio. Unakateni na pesa pale. Kila kitu kifanye. Unajua yaani hata kama uko mbali na safari, ibada unakimbia kwenda sadaka tu, yaani unakimbia. Ya Mungu ndio hapo ibada wakati wa wokovu. Wanasema upendo wa kwanza ukapotea. Maana Israeli anakuwa na upendo huo.
Wamekaa barabarani wanakuzoea. Sasa wameshazoea. Mimi Mungu akishakuahidi baraka na kunyang'anya. Wewe unaweza kuwa una mume wako au mama wako au baba yako hii kitu. Alafu akishakuahidi kitu mkikosana unasema ah, umeona hiyo? Ndio. Unaiana kitu. Mkikosana tu ujue kwamba kinachofuata hapo ni kwamba kitu kizungumza sasa ni mkosa au mwanadamu. Lakini Mungu sema Mungu akisema umeokoka au kasikia ameongea na wewe, akikwambia kitu atakupa na kupa. Tena akisema wewe utaolewa kwa harusi nzuri, nenda pale, anataka pale. Hata ukitoka hapa, nataka nichukue somo ambalo leo nataka nichanganye tu. Yaani akisema atakupa gari, hata ukitoka hapo ukaacha imani ukafanya mambo yako utapata gari. Akisema Mungu atakupa watoto, hata ukiacha imani hapa atakupa watoto. Sema abadilike. Wewe utakayefanya hata ukitoka hapo unaenda kujiuza. Utajiuza wewe hapa, mwisho wa siku utakajua ndoa ya harusi. Alisemaga hivi akabadilika. Na msaidizi wa zani kwa sababu kwa leo usipime imani za watu na mafanikio, hiyo usipime. Unaweza kama ana chochote akawa leo usipime huko. Kwa Mungu kweli neno ukae tafakari Mungu alikuahidi nini? Kupitia na mchungaji ukipeleka mali, mchungaji akutamkia jambo daka ile kitu itatokea vile vile. Unahubiri hapo kuna kitu mtu mmoja ameongea, inatokea vile vile. Ukigeuka leo Mungu azidisha tena kwa. Tena ni mchungaji sema utakuwa bilionea, hata nikimwacha leo utakuwa bilionea. Yeye ni Mungu abadilisha anasema. Hata nichukulie somo kwa upana. Kwa hiyo ndio maana unashangaa ukaacha imani, ukaacha kurokoa na mtu yake ndio msituni. Unadhani kwamba na akishasema atakupa atakupa. Sasa ndio anasema nijengea fundisho. Si alisema atakupa maziwa na asali, si ndio? Walifika barabarani wakakengeuka, wanaabudu sanamu, wanafanya vibaya nini. Sasa pale Mungu ibidi asema kwa sababu niwaambie mwende Kanaani sasa muhimu. Mungu ibidi aseme hivyo. Kwa sababu wamemwacha Mungu na kuna hadi bei ya maziwa na nini? Asali na wameshakengeuka. Je, jambo la kwanza Mungu asema sasa muhimu sasa tunakuja bidii. Akasema mimi nishawapiaga nitawapa. Kwa hiyo sasa hivi tu muende mbele kwa sababu nisipotenda nilichokuambia, nisipotendea nilichokuambia, nitasema kwamba mimi Mungu muongo. Mimi nitawapa hata kama nyinyi mlikuwa nawapa. Nendeni hayo maziwa mkutane. Na hapo nawaambia kitu kimoja. Mnapoenda maadui wanaweza wakafika barabarani wakawazuia. Alafu mkalaumu tena. Hata kama mmetenda dhambi sawa nawapa malaika watawalinda majeda washirika mpaka huko, halafu hatuna Mungu. Kuna haja gani kuhubiri jumbe zenye Mungu hapo hatuna Mungu? Kuna haja gani kuwa na mapesa hauna Mungu? Kuna haja gani kuwa na ndoa nzuri lakini huna Mungu? Bila Mungu mimi naona ni kila kitu. Kuna haja gani na ndoa nzuri alafu sina Mungu? Inawezekana. Mbona wengine hawajaoa hawajaokoka na wana ndoa nzuri? Ina maana gani niko na cheo kikubwa alafu sina Mungu? Mbona wengine ni marais lakini hawajaokoka? Unadhani cheo ni nini? Ina maana gani? Jamani, amina. Na unaposema unasema uwepo Mungu maana yake ni upako. Upako ni uwepo wa ndani ya mtu. Bila hiyo kila kitu ni sifuri. Na ndio maana mimi nilipookoka, kuokoka kweli kweli kuna maamuzi magumu na utishi wa dunia. Mimi nimeokoka nikiwa form 5 na nyumbani Mara Butiama. Nimeenda kusoma Tunduru High School, nimeokoka nikiwa form 5. Naokoka tu babangu na wazazi ni wa Roma. Nikaambiwa kwamba nichague kurudi kwenye dini yangu ya Roma au masomo yangu yakayarudi tena na nisirudi nyumbani na niendelee na uokole wangu. Nilisikia raha sana kumbe ukiokoka wakati jambo la kimungu unasikia raha sana. Nasema mimi na msomeshe nashuka sana acha na ng'ang'ana na Yesu wangu. Na huko Ruvuma huko nikasema hapa baki na Yesu na acha kumfanya na kupiga barua kwenda maisha yangu. Niliokoka. Nyumbani nasikia raha kwenye kuokoka na kuliko hata kurudi nyumbani. Ya raha. Sasa nyumbani pasipokuwa na Yesu maana yake nini? Nilikuwa na raha fulani hivi ya ukininyima chochote kwa ajili ya Yesu nasikia tu raha. Kwa nini duniani yenyewe umewahi kuchukua mapema? Ilimaliza usiku. Ukifanya maamuzi ya Yesu anyamaze. Alichopokea babangu anajua mwenyewe. Ya kesho yake alipiga simu analia. Nakusomesha mpaka chuo kikuu, wewe soma mbele. Babu analia nini? Shida mnadaiwa alisomesha mpaka chuo kikuu. Anaenda na wokovu wake. Yaani kuna haja gani mtumishi wa makompai? Alikuwa anasoma CBG, kemia, biolojia na hesabu. Kuna haja gani ya kusoma CBG alafu sina Yesu? Nataka kwa ajili ya Yesu niliacha. Lakini Yesu anasema ukiamua kuacha kitu ndipo unapokipata. Yaani kwa ajili ya Mungu ukiamua kuacha kitu fulani ndipo unakipata.
Haleluya. Wakati fulani nimesha mwalimu wa sekondari nimefanya miaka 3.
Hapo Mungu ananiambia acha ualimu uitumikie kwa uchungaji. Mimi nataka nikwambia maskini kama maskini kwa kila kitu ni vumbi, kila kona vumbi, kila kona. Kwa hiyo wewe umesoma uende uondoe vumbi. Hapo Mungu ananiambia kama niwe mchungaji na nimesoma si masomo ya haki yale ambayo nagarau. Sayansi kila eneo nikiingia ni na shule naingia popote. Napiga tuji hatari. Nikiwa darasani naponya mwaka huu jamani amina. Hapo naambia kwamba acha alafu mwalimu mchungaji unahubiri washirika ambao Jumatano hawaji kanisani, Jumaa hawaji kanisani. Kwenye mkesha kanisa liko wenyewe.
Ah, wewe. Jamani, amina.
Amen. Haleluya. Nikasema kwani nikaacha.
Ndio akasema, oh, umesha nini? Uwe, umesha kiwa.
Mimi nani bali kupiga mgeni? Mama yake alikuwa mgeni sasa. Nani mgeni mimi? Nitakaa huko kutembea kwa mimi andiko likanitia moyo. Kama mtu anajifanya kuja nchi ambayo kwenda mbinguni nusu kipande kuliko kwenda na jehanamu hii mzima.
Jehanamu hii mzima. Nikaumia na kukata nile mbinguni kipande.
Niliposema na mkata alikuwa anaongea ndio
Mpaka kwa mke wangu. Jamani, amina.
Maana pale nilikuwa natishwa, chagua Yesu na ndoa. Yesu ndoa bila Yesu maana yake nini?
Na shuhuda nyingi za habari za Yesu, upako ndio kufanya maamuzi magumu
zaidi ya maamuzi ya watu.
Sema upako, sema upako. Ukiwa nao maamuzi yake yatakuwa ni hatari na
hawezi kupoteza.
Jamani, amina.
Haleluya. Wale Waisraeli walikuwa pale, jamaa walikuwa pale, jamani, amina. Haleluya. Wakaona safari bila upako ina maana gani?
Mambo kama ya Eli, rudi utafuta upako. Haleluya. Upako walipokuwa nao Waisraeli walipofika bahari ya Shamu, bahari imewazuia nyuma, maadui wanakuja. Upako ni uwepo wa Roho Mtakatifu ndani ya mtu, Mungu akiwa pamoja na mtu. Wametoka Misri. Listen to me. Unajua upako uliwasaidia siku wanatoka Misri. Watu ule upako walikuwa wakienda kwa Misri, nataka baskeli wanapewa, nataka huko wanapewa. Akatai mtano upako alikuwa na Mungu. Biblia sasa walienda kwa Misri wakachukua chochote walichokitaka. Ilikuwa ni upako. Sema upako. Yaani anapiga naomba hiyo nguo, anafunga na vua. Vua viatu hii na anavua. Upako, sema upako. Sema upako.
Michungaji mingine ina upako hata kijakija kuhubiri umishani kanisani. Washirika wanatoa viatu vile wanataka haijatokea. Unaenda peku, huyo ni upako. Unaenda peku, unataka naomba nasikia nitoe na ukamtoa jamani. Na ukamtoa jamani. Mimi nilikuwa nakimbilia nani mchezo. Mimi nakimbia riadha, suruali na zinavua vyote upako. Iliwafanya wachukue walichotaka pale Misri. Sema amen.
Wamefika safari wanaendelea. Shetani upako. Wakafika wakuta bahari ya Shamu imepema, imejaa. Pembeni jangwa ni mchanga huwezi kukata. Pembeni mlima huwezi kuchomoka. Nyuma Farao amesema fuateni hao watu. Wafuate tumekosea. My God, my Lord. Wafika pale, come on. Bahari imetulia hapo.
Maaskari wanakuja vumbi tu. Na inaonekana walikuwa kuja kuwaua na kufanya vibaya. Unajua mtumwa anapopelekeshwa.
Wakalia pale. Mungu akasema mna nini bwana? Mbona mna upako? Shusheni upako, huwa maji yanakimbiaga. Haleluya! Kwa upako bahari ya Shamu ikaachia njia. Oh, wakapita nchi kavu katikati ya maji. Sema upako. Pembeni maji, pembeni maji.
Oh my God, hapo juu maji. Hiyo huo ubatizo. Jamani, amina. Wewe hapo nataka imani ile. Anasema kwa imani Waisraeli walipita bahari ya Shamu. Yaani maji huku ni mbinguni. Huku kuta, huku kuta, huku napita kwenye ile kundi. Yaani hapo Musa alikuwa anatangaza kwamba washirika watangulie mbele. Alipita ni wote. Kama itakuja paa wenyewe. Haleluya. Joshua alikuwa anatangulia mwenyewe. Jamani, amina. Haleluya.
Upako ule uwavusha kwenye bahari ya Shamu. Wamevuka ng'ambo. Oh, ya.
Unachopata kupitia upako, mtu akicheza nao na ukipata kitu kupitia upako, akaja mtu kucheza nao au na kitabu hata kufa vibaya.
Wamepita ng'ambo wa Misri, nao wanapita kwenye ule muujiza wao wa upako, wanacheza nao, wanakimbiza farasi zao kwenye upako wao.
Wanapita pale kwenye upako wa Israeli Baba, wanapita
Odoria. Sababu unapata kwa upako. Mwambie jirani yako, wewe mwambie jirani yako, acha endelee kupita hapo. Mwambie acha endelee kupita hapo. Acha endelee kupita. Aje mwambie aendelee kuja, endelee kuja.
Basi hata
Mwambie aje. Mwambie Misri aje. Mwambie Misri aje. Akigeuka hivi atasoma namba katika jina la Yesu.
Amen.
Warokole lazima listen. Ukirokole ni imani, ni nguvu. Ndio maana Biblia inasema tangu enzi ya Yohana Mbatizaji mpaka hivi leo ufalme wa Mungu unatekwa na watu wenye nguvu. Jamani amina. Jamani amina. Upako ule uliwasaidia Waisraeli.
Kwa upako walipokuwa na kiu jangwani, walipiga mwamba, maji yakatoka kwenye mwamba. Kwa upako waliokuwa nao, walipokuwa na njaa jangwani, mana mikate ilishuka. Kwa ule upako walipokuwa jangwani, walipotaka nyama, nyama zilishuka. Aisee, ni imani nzuri, ulionayo ni imani nzuri. Ukifunikwa na upako, hautakosa maji ya kunywa, hautakosa chakula, hautatengwa na watu. Rudi kwenye magoti, upate upako tena.
Unafikiri mimi bila kuona upako ndio 30 yangu mkono kwangu. Bila upako singeutoa. Bwana kama ndio shilingi yangu ya 30. Hapo sikugawa. Ile ni upako. Ule ni upako, sema upako. Kijana na ndio 20. Hapo mkono umeleta 30. Huo ni upako. Hapo kama ubisha, huo ni upako. Sema upako. Leo ni baraka delia.
Betutu manataya remo kotolibiana sheketara pradushi kataya rapakatoro sheketaya ramakatoshikataya. Upako ni uwepo wa Roho Mtakatifu katika maisha ya mwili. Ramakatoro sheketaya ni uwepo wa kipekee ulio ndani ya mtumishi wa Bwana anaopokea baada ya Roho Mtakatifu kuja juu yake. Na Biblia inaniambia Yesu mwenyewe alipobatizwa katika mto Yordani, amebatizwa kwenye mto Yordani. Rapakatara Maria, Biblia inasema Roho wa Bwana akamwongoza kwenda kutafuta upako kule, akafunga na kuomba maombi ya siku 40 usiku na mchana, hali wala hali, anakwenda kutafuta upako. Aliposhuka leo siku zile ameshuka anaupako. Biblia inasema akiwa amejaa Roho Mtakatifu, ametoka kufunga katika huduma zake, nguvu zilikuwa zikimtoka, watu walipona, watu walifunguliwa. Kwa upako ule mtu uliokuwa juu ya Yesu, wenye mapepo walifunguliwa, viwete walitembea. Kwa ule upako uliokuwa juu ya Yesu, viziwi walisikia. Kwa ule upako uliokuwa juu ya Yesu, rapakataya maiti zilifufuka. Kwa ule upako uliokuwa juu ya Yesu, wakamuuliza Yesu, leo unayafanya haya kwa mamlaka gani? Nini kinakufanya unakwenda yafanya? Ndipo akasema, nayafanya haya kwa kidole cha Mungu, nayafanya haya kwa kidole cha Mungu. Kidole cha Mungu ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akiwa ndani yako anazalisha moto, anazalisha upepo, anazalisha mvua, anazalisha maji. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, kila chakula kinakuondoka. Upako wa Roho Mtakatifu ukiwa nao, mambo ya Mungu yatakuwa mepesi. Kungoa kutakuwa kwepesi, kufunga kutakuwa kwepesi. Ukiwa na upako, upako huvuta kibali, upako huinua, upako huleta baraka, upako huondoa aibu, upako hubadilisha, upako huleta heshima, upako.
Sema upako. Sheketarabaria reko shakataya. Ukienda kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, wale wanafunzi wa Yesu
Yesu amehubiri miaka 3.5. Amehubiri miaka 3.5. Na sasa anawaachia kazi. Wale wanafunzi wameokoka ni kweli. Wamebatizwa Roho Mtakatifu ni kweli. Wanajua Biblia ni kweli. Wanajua kuomba ni kweli. Wanajua kila kitu ni kweli. Kuna huduma mbele yao. Kuna huduma mbele yao. Kuna kuishi maisha ambayo yatawapeleka kumtembeza Yesu. Yesu anaondoa kwenda mbinguni kuandaa makao, kuandaa makao. Wale wanafunzi wameachia kazi kupambana na shetani duniani, wameachia kazi kuhubiri Injili duniani, wameachia kazi kuishi kama Mungu anavyotaka duniani, wameachia kazi wamjulishe Yesu duniani, wameachia kazi wale mitume. Lakini Yesu akasema, hamtaweza yote bila upako, hamtaweza kuhubiri bila upako, hamtaweza kufunga bila upako, hamtaweza kuja kunyenyekeesha bila upako, hamtaweza kutoa mapepo bila upako, hamtaweza kukimbiza maskini bila upako, hamtaweza kukimbiza laana bila upako, hamtaweza kukimbiza nuksi bila upako. Mnahitaji upako, na Yesu ndiye waokoa na kutoa amri kwamba upako ni lazima, lakini Yerusalemu lakini Yerusalemu mpigwe ngoma ipaka yote, mpigwe mbele, ipaka yote, mpigwe upako ya Roho Mtakatifu, yeyote asiondoke, yeyote asiondoke hapa Yerusalemu, kama utakavyopigwa utaweza kutoka tu, kama utakavyopigwa utaweza kutoka tu, ndipo utakapoweza kuwa mshahidi wangu katika matendo, katika tabia, katika mienendo, katika utumishi, katika moyo, bila upako hautaweza, bila upako hauna bila upako kufungua migumu, bila upako kuja kanisani mgumu, lakini kwa upako huwezi kuona familia kweli, bila upako usimtupa kusumbua, bila upako usiwe kusumbua, bila upako hasira kusumbua, bila upako utaileta na kuangaza, bila upako utasumbua na mapepo, bila upako utasumbua na adui. Unahitaji upako asubuhi ya leo, unahitaji upako umebaiwa vya kutosha, unahitaji upako unasumbuliwa na maisha, unahitaji upako.
Yaani upako ndio Yesu mwenyewe anatakiwa upako siku 40. Musa siku 40 atakuwa upako. Mitume anaambiwa msifanye chochote isipokuwa